Mama. Mama alikusubiri sana. Alikungoja sana. Rozi. Mama amelala. Mama amekungoja sana. Mama. Mama yangu. Nashindwa kwa ujasiri, nashindwa kwa ujasiri, Rozi, nashindwa kwa ujasiri, siwezi. Siwezi peke yangu. Rozi, baba yuko wapi? Mama yule. Mama. Mama. Mama, mwangalie kazi. Mwangalie Dina. Mama, muone Rozi. Sina kazi, sina nini, sina chochote. Siwezi kuwa jasiri peke yangu.
Shoga yangu. Yule mke wangu nakwambia kangu anakuja na kushafika.
Ah, ndo.
Kwa kisha na kuongea naye nitakuita na kumalizia eh. Samahani shoga yangu. Ah. Karibu sana.
Hali ya mzima kabisa.
Safi, shikamoo kaka. Mzima, karibu sana.
Asante.
Unapendeza kaka yangu.
Ah, nashukuru kupendeza dadangu. Hata dadangu umependeza dada.
Ete. Nashukuru Mungu alhamdulillah kidogo eh.
Sasa dada, nimekuja tu kupitia wito wako. Lakini sina muda mrefu yani.
Mimi kaka nilikuwa na shida. Shida yangu iko hivi. Kwa kaka. Unajua kaka, yeye ni kaka yetu. Na kama kaka yetu sasa hivi hatukataa anatusaidia matatizo yetu madogo madogo. Kama hivyo wewe uko hivyo. Na mimi kibanda kile pale kanijengea, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kumbuka kaka atakapokufa leo kesho, kule wewe tena ndo hatuna mali. Na isitoshe watoto zake hawawezi tena kurudi huko kijijini. Watakaa kule mjini. Na hata hii kijumba isitoshe wakaja wakanipokonya. Maneno kaka.
Dada, mimi sikuelewi. Kuna shida gani sisi? Kama ulivyosema mimi nimependeza. Wewe dadangu umependeza. Nyumba imejengewa kama hivi. Mji umependeza. Tatizo nini?
Sikiliza kaka, sikiliza kaka. Sio kaka kaa tu mule ndani unalishwa, unanyonywa mapanki, unalishwa vizuri. Mwenyewe ukaona ndio umefika. Bado hujafika kaka. Kuna wale msemo tu alisema kwamba chukua chako mapema. Kila anapokwenda mke wake, kila anapokwenda na mke wake. Hivi nafikiri pia kutakuwa na chetu sisi.
Dada, mke amwachie nani? Yeye si mkewe.
Sawa, na aende naye popote, lakini elewa kwamba kaka pale anapopata umati muda wote, sisi hatuna tena thamani, tutaporwa vyote. Wewe maisha yote kitambi chote kitatoka kaka. Wewe mimi nione mjinga, lakini kesho utakuja kunikumbuka ninayosema leo. Kitambi kitatoka, watakupigisha mpaka deki wewe mle ndani. Kama kisha kwa kaka wote ndio kukaa mule. Si utarudi nyumbani huko.
Dada, kama nakuelewa.
Ah, shauri zako kaka. Wewe kaga tu hivyo hivyo tu unalishwa au umelizika tu. Uangalie ya mbele. Hapa kilichokuwepo, tafuta njia mbadala.
Ya mbadala.
Karibu.
Asante sana babu. Na shida babu, nataka ramli.
Niweke kifungua mkoba. Niweke kifungua mkoba.
Weka tusogo.
Amekuja dada. Amekuja. Umekuja. Una shida kubwa.
Ndiyo babu.
Kubwa sana. Ila shida hiyo, ila hiyo shida sio yako wewe.
Ndiyo.
Hiyo shida sio yako.
Ndiyo babu, tawile. Tawile.
Wanataka kakako ummilikishe mali.
Tawile.
Yaani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kakako hiyo mali.
Ndiyo babu. Tawile.
Nilikumba dadangu. Umlete huyo mtu hapa. Umlete kakako hapa.
Sawa.
Ili afanikishe ili mambo yaende sawa.
Sawa.
Sawa dadangu.
Sawa. Sawa. Lini?
Jumapili huyo kakako Jumapili.
Haina shida babu, nitamleta.
Mambo yote yanakamilika.
Sawa sawa, nitamleta.
Sawa. Tukachimbe mti ule.
Dawa.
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 Tukachimbe mti ule.
Ndiyo babu. Wamekuja wafalme, wamesema ana shida sana dada. Shida yenyewe mali. Mali hizo anazo kaka yake. Kaka yake anataka mali hizo zitoke kwa kaka yake mkubwa ziende kwa kaka yake mdogo. Anaomba umsaidie.
Babu, natangia wiki ya jana.
Safi kabisa sisi.
Ah, nzuri. Sasa babu, ile shida yetu iliyoniambia nije Jumapili. Ndio kakaangu ndio huyu.
Na msio ndio huyo.
Ndio huyu.
Sasa na. Lazima fanikishe. Umefika kwa Mizuki hapa. Kamata hiki, kamata. Shika hiyo masika, usiogope. Shika hiyo masika. Leo fungua mkoba. Fungua mkoba. Nyaruhembe, nyaruhembe, ngira ngira nkuhenzule. Mwanangu nkuhenzule. Hengile nganda hino naniwe, hengile nganda hino naniwe. Enye nyaruhembe, ngira ngira nkuhenzule. Mwanangu nkuhenzule. Hengile nganda hino naniwe, hengile nganda hino naniwe. Enye nyaruhembe, nyaruhembe, ngira ngira. Sawa kaka. Najua unapata shida sana katika maisha yako. Ongea shida zako humo. Ongea, usiogope, ongea shida zako humo. Huyo ndio nani? Amaliza kila kitu. Weka mikono yako, weka mikono hivi. Weka chini taratibu. Weka chini taratibu. Ongea na kaka yangu. Mambo yako yote lazima yafanikiwe. Lazima yafanikiwe. Hapa ndio kwenye umefika. Yote yameonekana na mepesi zaidi kabisa yani.
Sasa babu, sasa sijajua kwa shughuli hii kufunga sitakuwa shilingi ngapi.
Mimi gharama yangu 20,000 tu hapa. 20,000 tu yani. Iweke hapa. Unajua ukifanikiwa lazima ufanikiwe, ukifanikiwa ndio unakuja kupiga zawadi. Sina gharama kubwa.
Ndio baba. Wafalme wamekuja. Wamesema matatizo yao atafanyia kazi na yataisha na atasaidia. Na wakawa wamesema kutoa fungu, wametoa fungu 20,000, wametoa, sasa wanakuachia kazi.
Sawa. Sasa kakangu, najua wewe una moyo na pia sana na ukakamavu wako. Najua ni mkakamavu ndio mpaka umefika hapa. Ona hii dawa. Hii dawa wachimbia mlangoni. Saa sita usiku.
Sasa babu, nyumba ile ya kwetu na tairi ndani. Sasa nichimbie kwa nje, maana nje ni udongo.
Nje ndio ona hapa lazima apite. Kaka lazima apite hapa, lakini yani ndio njia yake muda wote. Chimbia hapa. Pale pale hapo pita.
Wasione watu.
Basi ndio wangu sasa usiku hiyo watu wasimuone. Ona hii ni kinga, watembea muda wote. Yaani kinga lazima kwa ajili yako.
Nafanyaje?
Hiyo ndio kwa mfukoni tu. Kwamba kila unapoingia kwenye nyumba ya mtu lazima vitu lazima vikimbie.
Sasa babu, sasa nashukuru na nakuahidi endapo nitafanikiwa hili ninalihitaji kuwa tajiri mimi sitakusahau katika maisha yako.
Lazima ufanikiwe.
Naomba ruhusa.
Lazima ufanikiwe.
Asante babu.
Haya.
Haya. Haya bibi.
Rozi. Soga mketo. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana. Soni. Oya. Baba.
Marhaba yako mwanangu.
Ah, salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Marhaba wangu, kwema?
Mwanangu Gabi. Ujio wetu ni na shangazi yenu ni kuja kuwapa pole.
Asante.
Lakini jambo hili si la kwenu tu, bali inaniuma moyo hata mimi na shangazi yenu. Lakini hapo tulipokee kwa sababu tatizo la Mwenyezi Mungu. Hapa ngine.
Kweli.
Kakaangu nilimpenda sana. Na yeye alinipenda sana. Kakaangu alikuwa anasaidia kwa kila mtu. Leo kaka Mungu amemuita. Sisi wazazi wetu tumezaliwa tuko watatu. Baba yenu, mimi na shangazi yenu. Leo kaka ameondoka. Tumebaki sisi wawili. Kakaangu naye amechukua kizazi kile kile cha wazee wetu. Mmezaliwa watatu wanangu. Wanaume kwa wawili na dai mmoja. Lakini kikubwa wanangu, kakaangu kifo chake kilisababishwa na wema wake. Wema wake? Wema wake kivipi baba mdogo? Ni mapema mno kulijua hilo.
Hapana kaka. Hupaswi kuwaficha. Kwa sababu ulivyoumizwa wewe na ndio alivyoumizwa hawa na alivyoumizwa ndio alivyoumizwa mimi. Kwa hiyo hupaswi kuwaficha, labda wape ukweli wote wote. Wanangu, naomba leo niwaambieni ukweli wote. Kifo cha baba yenu, mama yenu ndio aliyomuua. Wanangu.
Mama huyu
Huyu huyu mama yenu alikuwa na mapenzi ya unafiki, akajawa na mapenzi ya ukweli.
Najua tutoliamini haraka kwa hilo. Mimi mwenyewe sikuliamini hilo kwa haraka. Kaka na shemeji walikuwa tunapendana sana, lakini amefika kiwango cha kumuua mumewe. Hata hivyo wanangu, kwa leo naomba msaidie sana, naomba msaidie sana baba. Lakini waombe hata nyinyi wanangu, naomba mushike ungo mgumu. Sisi tumekulia hapa na nawaomba msiweze kwenda tena kwa mama yenu. Mama yenu sio mtu mzuri.
Ni kweli kabisa. Na hata mimi naambia mwanangu, usiende. Kwa sababu kama ameweza kumuua baba yenu, atashindwa kuwa wenu nyinyi.
Sasa mwanangu Gabi, nadhani umetulia vizuri. Naomba mtaenda kukaa hapa kwenye mji babu yenu. Mimi sitowaacha, mimi ndio baba yenu. Nitawasaidia kwa lolote lile litakalotokea kwenu. Ila kwa sasa naomba niweze kuwaaga, niweze kuondoka na shangazi yenu. Nitakuja kuwaona.
leo mfalme alivyotulia na nchi imetulia, inaashiria pia kuna watu wawili ambao wametulia sehemu ambayo pia na furaha sana. Sija kufikiria jambo hili ambalo kama mimi rahisi kukaa.
Sasa ila kuna kitu nataka kukuambia. Najua nakupenda sana tena, ila nilikuwa na ombi moja tu. Na rafiki yangu anakaribia kuolewa siku 2 hizi, na mimi nilikuwa napenda sio kufanya rafiki yangu na mimi nafanya kitu na nipate kwa rafiki yangu na mimi napata elimu. Nilikuwa naomba twende nyumbani kwa ajili ya wewe ili mimi niwe mtu wa halali kwako na wewe mume wa halali kwangu.
Kama tumekubaliana na tuungane mkono. Shangazi, wewe jana bondeni kutokea. Sio kuwa na wasiwasi. Yaani jibu lilikuwepo kwa
Na kinachotakiwa tuungane mkono kwa ile hali ambayo tulikuwa nayo kwa sasa. Sasa wewe ukisema sema tu kwamba wewe hujaenda unataka kuniachia mimi tu na Rose, mimi na Rose, tatizo. Tena tatizo kubwa.
kuhusu swala ambalo tunaambia baba na
Hivi huyu mama ni mama yetu kweli? Yaani au baba alituchukua tu kwa mama mwingine hapo akatupatia kule aweze kutulea? Kwa sababu hainiingia akilini kabisa, namuona boga. Rose.
Abe kaka.
Uko sawa ndugu yangu?
Ni kweli kaka, mimi siko sawa.
Sasa Rose, kama ulikuwa unanisikia vibaya, ungeniambia tu kama baba ni mwanadamu.
Hapana, mimi siumwi. Ila kuna jambo moja linaniumiza sana. Ile swala ilizungumzia baba mdogo na shangazi kuwa mama ndiye alimuua baba. Ni kweli linaniumiza sana kaka.
Mimi nafikiri mdogo wangu ile swala ungeachana nalo kabisa, kwa sababu litakuumiza kichwa. Umeelewa? Kwa sababu baba na shangazi ni watu ambao wamekaa muda mrefu na mama, wanamjua vizuri tofauti na kwamba sisi. Kwa nakuomba achana nalo. Au unasemaje sasa?
Mimi naungana na Rose. Ukweli mama hawezi kumuua baba.
Sawa.
Hekima ya mapenzi ni jali, amini kitanzi cha shingo, kimahaba nitaweka utayari, amini mapenzi ndo hekima ya mapenzi ni yali, amini kitanzi cha shingo, kimahaba nishaweka utayari, amini mapenzi ndo bingo. Kama kweli unanipenda kwa dhati, kwa nini mpenzi unikasti? Mimi nitakunja mashati kama penzi letu ni taiti, ingawa unapendwa na wengi, pendo la wakubwa mikasi. Unaona?
Mimi na baby yako nzuri. Ila baby, una bonge surprise. Nashangaa mimi kuona.
JJ? Ni kitu gani hicho unachofanya?
Emi, unamfahamu huyu?
Ndio, ni JJ wangu.
JJ wako? Huyu si umejua kwamba yule kwamba anataka kunioa.
Asante.
Emi, JJ mambo gani haya?
Asante. Karibu.
Asante. Baba mdogo, mimi nimekuja nilikuwa na jambo moja tu.
Jambo gani?
Mboni zangu za macho bado hazijapoteza swala la kusoma.
Tusaidieje?
Nilikuwa naomba kitu kimoja ya mdogo. Ile nyumba ya Magomeni kama kuna mpangaji ataingia, nilikuwa naomba nipatie hata kiasi kidogo cha fedha ili mimi niendelee na masomo mengine.
Rose. Una kiti mama wewe? Ndio unavyotuma mama. Bado mna ndoto tu maliza 40. Baini. Kabisa mimi bado. Hebu futa kichwani. Na sio wewe tu, mwambie na wenzio. Sitaki kuwaona hapa. Na wewe ndoto ya kusoma futa, ondoka hapa.
Nashukuru baba mdogo.
Kwenda.
Rose, hebu njoo kwanza. Kwani wewe sasa hivi una tatizo gani? Maana mimi nakuona kama vile hauko sawa.
Ni kweli shoga yangu, mimi siko sawa. Tangia nilipokuja kijijini kuhusu swala la shule nashindwa kuelewa. Nimejaribu kwenda kwa baba mdogo ili aweze akanisaidia mimi nikaendelea na shule. Baba mdogo mpaka sasa hivi hajanipa kitu chochote.
Mimi naomba ushauri. Yaani ukiamka kesho na baba mdogo na shangazi. Kwa hiyo kama umejaribu kwa baba mdogo imeshindikana, kesho nenda kwa shangazi. Yaani amka asubuhi, nenda kamfanyia kazi zake zote. Kazi zake zote nenda kamfanyia, kama kuosha vyombo, kupikia, sijui kufagia, kama kuni kwenye kuni, yaani usisi, yaani jipendekeze mpaka mwenyewe shangazi aone kweli hapa kuna mtu. Basi baadaye ukiona ametulia, mueleze shida yako, anaweza kukusaidia. Huyu ni mwanamke mwenzio.
Ah, shoga yangu, mimi nitajaribu kwenda kwa shangazi ili nikaamini tu.
Nenda shoga yangu, usiache kufanya hivyo, maana babako mdogo yule inavyoonekana kaa hajasoma. Sababu haiwezekani yaani akae tu ashinde kufuatilia kuhusu swala lako wewe la masomo. Yaani anaendekeza kitambi chake tu utafikiri la tofali. Mimi si mshenzi. Mimi namchukia.
Nilishindwa mimi ninavyochukia. Ila ndio hivyo sasa, sishakuwa baba. Ah, poa shoga yangu.
Basi bwana, Mungu akipenda kesho.
Poa.
Usisahau.
Ah.
Hapa tu ni riziki. Mbona njaa sana.
Kitu na tafsiri kubwa ni kwa maana Mungu aliumba usiku na mchana. Usiku watu wapumzike, mchana watu.
Mungu.
Hapa ndipo napokuwa na tunakupata upepo. Rose. Kama
Naona nyota na mwezi zikiwa zinawaka juu.
kwenye nyota zile kuna zingine zinang'aa sana, zingine yote. Kwa hiyo yule pale,
Sawa bwana. Sijui ukoje wewe.
mimi napenda muda wote mdogo wangu wewe unafurahi. Asante. Kaa naye mazingira zaidi.
Tupo mwana tunachagua chagua maharage hapa ndo.
Sawa. Lakini shangazi, mimi nimekuja kwa jambo moja tu shangazi. Kuhusu ile swala la shule, mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Nilikuwa naomba tuzungumze na mdogo ili nisaidie mimi niende shule. Nirejee shule. Ndio hicho tu shangazi.
Najua mwanangu Rose, unatamani kurudia shule, lakini pesa hamna, si ndio?
Ndio.
Ina maana urembo wote huo, uzuri wote huo mwanangu, unakosa 200,000.
Sina ndio maana nimechukua shangazi kama nilikuwa
Sasa mwanangu, nitakusaidia. Hiyo msaada wangu mimi.
Shangazi.
Basi mimi sina msaada mwingine tena zaidi ya huo.
Shangazi, nilikuwa nakuomba unisaidie shangazi yangu.
Msaada wangu ndio huo, umesema hauko tayari, sasa nitakusaidia nini tena?
Lakini mali zote zile.
Hapo ndo sipataki mimi. Kila kitu mali, kila kitu mali. Nendeni kaburini kwa baba yenu mkachukua hizo mali.
Shangazi.
Sina mali hapa, kila kitu mali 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 mali. Nakwambia shangazi nini? Nimekwambia sina mali hapa, nendeni kaburini kwa baba yenu mkachukue mali. Na nishachoka na hizo mada za mali mali. Tena inuka wewe. Shatibua kabisa hapa, toka.
Shangazi.
Nimeshakwambia toka. Shangazi shangazi, nimeshachoka. Hata mimi vile na shangazi yangu. Toka. Tena waambie na hao washenzi zako nisione tena hapa kiniambia habari ya mali mali. Ishi huko huko.
Asubuhi.
Sawa, habari yako?
Sawa. Kama nisaidie majabu.
Hivi Sami, sisikie nyinyi matajiri sana. Vipi sasa mbona mmeangukia kwa kilimo? Na vipi kuhusu yule mdogo wako? Anaendelea na shule au umefikiria kumuozesha?
Wapi? Asubuhi yote uone hata haya. Chevu.
Shikamoo.
Maraba. Alafu mama nikunjia uso hivyo vipi?
Kuna haja ya kuuliza. Nadhani shule yangu inaonyesha kidole kitu hapa. Ninachohitaji mali za marehemu baba yangu ziko hapa.
Katika watu wa pumbavu. Wewe ni namba moja.
Mimi mtu wako mwenyewe malaya wewe.
Mimi malaya.
Unajionaje? Na mimi nitoke. Na mimi lakini huyu wangu.
Ndio dada. Hasa nyumbani.
Nyumbani kaka nzuri sana. Nitachonifanyia sana leo.
Sami huyu?
Huyu huyu kaka.
Tatizo?
Amenitukana asubuhi, natoka tu na kufanya usafi namuona yeye kaka. Vipi? Tunataka mali za baba yetu. Acha kwa malaya, sijui nini. Mambo ya makashfa kibao yani kaka.
Sami.
Huyu huyu Sami.
Dada unalionaje?
Mimi
Mtihani ndo ashaanza.
Hamna mtihani kaka.
Dada ndo ashaanza hao.
Wanajifurahisha tu. Hawawezi kaka, hawawezi.
Kweli? Anasema kashakuwa hivi.
Kakuwa, ndio nikamwambia sasa hivi ndio umeshakuwa. Kanijia kifua kipana na kwambia.
Na mtoto wa Kiislamu.
Lakini hawa kaka hawawezi. Yaani nikubalie mimi hawawezi.
Kweli dada?
Hawawezi hata kidogo.
Haya, mimi nakuamini. Na mimi nakuamini wewe. Nakuamini.
Nikubali mimi.
Usikate tamaa.
Sikati tamaa na hatuwezi.
Nakutembea dadangu.
Oh, tuachie tu kuongea.
Nashukuru kuja kuniambia. Nashukuru sana.
Haya kaka. Kwa hiyo acha mimi niende.
Haya asante.
Shangazi, mimi naamini chonde zaidi ya chakula. Na kwa kitendo ambacho alichokifanya sana, amekosea sana. Kwa kuzingatia sisi ni Watanzania. Mila na desturi zetu haziruhusu kabisa. Sami ametuzalilisha sisi na hata wewe pia shangazi. Naomba sana shangazi yangu msamehe sana. Ni mtoto huyo.
Sawa mwanangu babu, lakini sawa ni jeuri. Sami amenitukana sana. Tena mimi nilishajua kwamba wote lenu moja. Na nilishamtenga kabisa, nilishafuta mahesabu kama sina mtoto anayeitwa Sami. Kitendo alichonifanyia. Amenitukana sana mdogo wangu.
Shangazi, naomba utusamehe sana. Sami, mara ngapi nakukataza usifanye jambo bila kunishauri mimi? Kwa nini unapenda kukurupuka katika mambo yako? Angalia leo kitu ambacho ulichokifanya. Kosa la kwako wewe, Rose anahusika na nini? Mimi nahusika na nini? Muombe msamaha shangazi. Piga magoti, sio nisamehe shangazi. Piga magoti.
Nishaomba msamaha.
Sami,
Huyu ni mjeuri. Si unamwona mwenyewe. Alafu tukija kusema nitasema oh baba au shangazi wanatusema wanatutenga. Si unaona mwenyewe staili ya mdogo. Nani atakayeridhishwa nayo hii tabia? Mdogo wenu ni mjeuri tena ni mjeuri.
kwani wewe Sami, kipindi tunatoka nyumbani tunakubaliana huko unakuja kufuata nini? Sisi tumekubaliana kabisa unakuja kuomba msamaha. Sasa hivi unaanza kuonesha ununda wako mbele ya shangazi kwamba kiasi gani hujakiri kosa ambalo ulifanya. Piga magoti sasa.
Nishapiga magoti.
Piga magoti muombe msamaha. Sami.
Unaona hivyo mwanangu. Anapiga magoti uso huko anaangalia huko. Haina shida, nenda kaka. Gabi mwanangu. Ninamsamehe huyu kupitia kwako wewe.
Shangazi, asante sana kwa kutusamehe. Kuhusu swala la Sami, niachie mimi. Nitamnyosha vizuri. Basi sisi naomba ruksa.
Haya mwanangu, karibu tena. Haya. Mimi nimekuja babu, nina shida.
Sawa.
Yaani watoto wa marehemu wananisumbua balaa.
Watu kaka zako?
Hawa, yaani kila siku wanakuja wanataka mali za baba yao.
Ah.
Kwa hivyo nimekuja babu, nisaidie.
Sawa. Yaani kwa kidogo sana hapa kwangu. Kitu kidogo sana katika mganga wangu, katika vitu vyote hivyo ni kidogo.
Nashukuru sana. Sawa babu, nashukuru.
Yaani mlevaleva huu. Unataka kwenye uji wa kunywa siku hizi tatu.
Sawa sawa.
Yaani kika mnachokifanyie lazima watii.
Sawa babu.
Maana nyingine hii mbeneko.
Sawa babu.
Lazima beneke, hii mbeneko. Mnafunga kwenye mkono na vitambaa vyeusi.
Sawa sawa.
Kika yaani mnafunga akili zote. Kwa hiyo mnafunga kwenye mkono. Yaani mnafunga akili zote, lazima akili zao yani mchukue nyie, yani wao mdao tu.
Sawa sawa babu. Asante sana. Haya, mimi nashukuru babu. Basi ngoja niwaacheni babu.
Sawa. Haya, msitoke damu.
Haya, haya.
Karibu.
Haya bibi.
Sawa damu.
Haya.
Yaani hivyo ndio kila kitu.
Haya, haina shida. Haya.
Mama Sumoko. Jana, njoo. Habari yako?
Safi, shikamoo.
Na vipi hali?
Safi.
Sasa mdogo wangu. Nakuwa umependeza pendeza.
Hamna.
Unaiga mkato nini?
Vijana.
Sasa unaelekea? Nenda bondeni. Sasa pia kuna vijana wangu kwa nyumbani kwao, unapafahamu?
Hapo bondeni? Napafahamu.
Sasa nataka uniitie na wahitaji sasa hivi waje.
Ila nitakuta.
Leo utakuta.
Mda shamba mzee.
Mda utakuta.
Jitahidi sana ndugu wangu, usikose fika pale. Ndio wanakuaminia. Wasikize kabisa wanahitaji mida hii.
Haya.
Siondoke na wasubiri wao. Habari za nyumbani.
Safi kabisa.
Safi, naona umepata mtu wangu. Sasa nimewaita kuna swala moja la muhimu sana. Kama nilivyowaahidi kwamba yenyewe imefika hapa, mimi ndo baba yenu. Lakini mkumbuke mazingira mnaoishi pale si kama watu wanayapenda. Sasa basi kuna mtu ambaye anamtumia kwa mambo ya house kijijini. Ambaye huyu mtu nimekanamtumia hata baba yetu katumtumia. Sasa nahofia kwa wadudu tuko nao kwa sasa. Inaweza kuwa baba kaka mmempoteza, nikapoteza tajiri. Sasa nikuiteni, kuna kinga ndani wapi?
Baba, sijakuelewa kidogo.
Niweke sawa. Najua hutanielewa, sina sio maisha mjini. Huku ndo kijijini. Ndio kwenye chuki huko bwana. Msione kama tunapenda kama mji ule. Sawa? Na sitoshe kama nilivyokuambieni mama yenu hafai. Anaweza kukuumizeni. Kama aliweza kumuumiza mmeo kuliko nyinyi.
Baba. Baba. Kwa kweli mimi nimekuelewa kabisa.
Sawa sawa.
Nimekuelewa na sifikiri kwamba wewe utakuwa na wazo baya juu ya sisi kwa sababu unatupenda.
Ni kweli kabisa.
Kwa niaba ya ndugu zangu
Nashukuru gani? Dada, wakabisa dawa watoto waenda kutumia.
Hii hapa nitatumia kwenye uso. Hii hapa siku tatu nitavaa.
Lakini natumia kuvaa shingoni, Shingoni.
Nitavaa shingoni.
Kama cheni.
Hata ni hivyo.
Usikose mwanangu. Haya.
Dada, naomba niongeze kidogo. Naweza labda hao vijana wataonekana kwa wenzao.
Eti.
Mnaweza kuvaa hata mkono wa shoti, imetumia kitambaa cheusi.
Kushoto.
Kushoto.
Basi hamna tabu. Hamna tabu.
Mwanangu utafurahi lini mwanangu?
Huyu bwana safari ya huku nimemkosa kuna nataka kucheza mpira.
Lakini mdimu na za mdimu. Babaka alikuwa hivi hivi.
Baba maana kwa anacheza mpira.
Hivyo kakangu nikanamuona hivyo hivyo.
Basi mwenzetu tukalisi kazi ya baba.
Kabisa.
Amina.
Bwana shemeji. Shemeji.
Beta. Asante sana.
Karibu. Baba. Baba nyumbani.
Mwanangu mmoja Lozi.
Ndio.
Lozi nakumbuka kwamba anasoma. Lakini sasa naambiwa na watu kwamba Lozi haendi shule. Hivi ni kweli shemeji?
Shemeji. Ndio. Au si ya kweli, Lozi naye. Lozi anasoma. Hivyo inawezekana kweli watoto wa kakangu mimi kasema marehemu shindo kuwasomesha? Lozi naye, Lozi anasoma na hata wazee wenzee nao hapa wametoka mida hii tu kuelekea maana yao.
Kwamba wale watu ambao wanaambia mitaani kwamba Lozi haendi shule sio kweli.
Hayo ni maneno ya watu. Lozi naye hapa.
Na vipi kuhusu wenzake, mbona naona siwaoni nyumbani kuja kumtembelea? Imekuwaje?
Hilo jambo sasa, unajua umri tuna watoto washakuwa hata wenyeji hapa kijijini, nilikuwa nanidanganya mimi. Kwa sababu wananiwaga, naenda kuona mama, naenda kuona mjomba. Sasa kama hajafika tatizo lingine, lakini ukirudi nitawaulizia swala hili. Kila jina utuongea Mungu. Na umefanya la maana, umefanya la maana Basi ngoja mimi nikuunge tu sana hapa baba.
sana. Nashukuru sana shemeji.
Sasa shemeji, haya. Ila sasa mta sababu shemeji.
Hakika kisha kwa kule. Nashukuru
Hiyo ndio njia moja. Maneno ya watu.
Vipi bwana?
Lawi, mimi rafiki yangu nikwambie tu. Mimi sina hela ya kukupa.
Yaani cholo hilo wewe ndio tatizo lako.
Ndio kama unavyoniona.
Unaona mtu akitaka kuja kwako basi anakuja kukupa pesa. Leo sikujia shida ya pesa. Tena nimekuja na shida nyingine kabisa. Hususa mawazo yako ndio nahitaji katika shida yangu.
Sio pesa. Unaelewa si Cholo? Ndio Cholo.
Sawa.
Cholo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Babu. Unaona? Mimi pale nyumbani kuna mtoto yangu ni shangazi yangu. Siku ya jana mimi
Nikupongeze kwa sababu wengi yani katika ndoto hivi mtu ameshakufa alafu muote yani amekuelekeza hiki na ni ngumu sana. Yani haitokei. Umepata bahati.
Cholo, kitu ambacho nilivyoota marehemu baba tofauti hata vile enzi ya uhai wake anavyoongea, anavyozungumza na mimi. Tena anazungumza huku akiwa analia. Unafahamu fika kwamba marehemu baba ameuliwa na mama.
Hilo
Sasa shangazi sisi alitupeleka kwa mganga ili tuweze kupata dawa kwa ajili ya kuuza ili mama akitaka kukizuru asizuru. Sasa kitu cha kushangaza, marehemu baba anapomoto hataki kabisa nivae ile dawa na ananiambia kabisa na ndugu zako wasivae.
Kwa hilo ndio swala ulipigia mkono.
Wewe ndio rafiki yangu. Hivi ninavyokuambia sijamwambia hata ndugu yangu ambaye nalala naye ndani, wewe ndio wa kwanza.
Hujawahi kumwambia mtu yoyote siri?
Cholo, wewe ndio wa kwanza. Sijamwambia mtu wowote.
Tangu Gabi, mimi nashukuru sana bwana Gabi kwa kunipa heshima. Ila swala hili la ndoto mimi sina ubaya nalo sana. Ila usiwe na wasiwasi. Kesho nipe kama siku mbili nitakuletea kwamba nini kimekutokea. Ila
Na ndio maana Cholo, ili swala nilipokuwa nalo, naona wewe ndio mjibu wa
najua kwangu utakaga wewe. Ngomeni
sasa wewe twende nyumbani na mimi nikachukua zana yangu ili tuelekee tukashindana.
bwana siku
Twende bwana. Cholo, wewe ndugu yangu bwana.
Naam. Nipo huku bwana. Karibu.
Vipi ni?
Eh? Vipi wapi bwana? Unajua shughuli zetu. Unaona na mimi nimetulia hapa tena vurugu wala mimi.
Ah, wewe mzee muuni sana.
Mimi sio muuni, ninayo mke bwana.
Bwana.
Sasa kama sina mke ningezaa mimi. Tena magari.
Haya bwana. Na hii nini?
Hiyo. Hiyo kamba hiyo. Hiyo ni kamba ile ya kutandia kitanda cha kienyeji.
Kienyeji.
Tena kama ikilegea unaambiwa teremka tukate.
Mpaka ifike ndefu kutumia kusuka kwenye kitanda. Sasa inatumia muda hiyo.
Hii haitumii muda mchache tu.
Wewe mvivu.
Sio mvivu mimi. Mimi niwe mvivu. Au nikuonyeshe mabunda kule.
Basi bwana.
Wewe namna gani?
Sasa babu, mimi heshima yako.
Marhaba, jambo.
Mzee, nimekuja na shida.
Ndio.
Wewe si una shamba kule bondeni?
Na.
Hivyo nilikuwa naomba kipande ili niweze kulimalima walau nipatie hata shilingi 1000 2000. Unajua tena wajukuu zako kule nyumbani.
Ndio.
Mpaka sasa hivi hawajala chochote kutoka jana. Hivyo mimi nimetumia busara kuamka asubuhi sana kuanza kuzunguka nikapata akili. Kuna babu yangu kule mzee Pembe na ana eneo, nimekuja kukuelezea shida yangu.
Pia babu, nimeshukuru sana kuja wewe kuzungumza kwa laini, kwa sababu hata siku moja hujaja kunitetea shida kama hii, na ndio mara ya kwanza. Lakini lile shamba tayari nimeshampa mtu alima na kamaliza. Sasa sina sehemu nyingine ya kukupa, sehemu ni hiyo tu.
Tatizo mzee, unajua mzee Pembe, ni kitu ambacho nachokwambia, wewe unajua mimi nakutania tania kila siku. Mzee wangu leo nina shida. Tena shida yenyewe nilionayo kubwa si shida.
Najua kweli una nia, lakini sasa uwezekano ndio haupo. Jaribu kwenda kwa mzee Kitungula kule. Ingia na basi nenda kwa babako. Nenda kwa baba yako kule, mwambie kwamba mimi nina shida hii, hawezi akakusaidia.
Baba, Unajua mzee wangu, ili swala kuhusu mzee wangu litazame tu kwa umakini. Kifo cha baba kinaniweka kwenye ukiwa mkubwa sana. Hivi tazama. Yule ambaye mnamtazama nyinyi, muoneni vile vile kwa vazi ambalo amevaa nje kwamba ana busara na keki, lakini ana roho mbaya. Hatupendi kabisa sisi hata kutuona. Mara nyingine afadhali ya babangu kabla hajakufa angeniachia hata rasilimali, maana gani utaishi na ndugu zako vizuri, ningepata pa kuanzia. Lakini huwezi kuamini, ametutupa kabisa, ametuelekeza huku. Mimi nakuja kuhangaika hivi. Mimi nakuja kukulia mzee wangu. Mara nyingine wewe utakuja kuniomba mimi, sio ndio kukuomba wewe kwa umri uliokuwa nao. Lakini nakuja kulia shida kwako kwamba mzee wetu ametutelekeza na tena ametuacha kabisa. Hii si tatizo. Naanzia wapi huku kijijini?
Kwa sababu hapo wewe ndio unasoma. Umesikia? Hapo ndio unasoma. Kwa sababu hali hiyo tayari hapo umeshapata elimu kubwa kuliko ya shuleni. Kwa sababu kama mzee anafikia hatua hiyo ya kuwaacheni seremba, mnapata shida, mnakuja mnahangaika, basi ndio unasoma hivyo baba mdogo. Wala usijali sana.
Kwa mimi naanzia wapi? Kwa sababu ndugu zangu wana njaa sana.
Kama nilivyokuambia, kama inawezekana nenda kwa ule mzee kule kamueleze, pengine unaweza ukapata.
Kwa ule mzee Sungura atanisaidia.
Yule atakusaidia. Atakusaidia. Jitahidi atakusaidia.
Sawa. Oh, Diana.
Kagabi. Karibu.
Asante.
Ah, asante.
Karibu.
Ndio hapo.
Safi kwema.
Kwema tu.
Shikamoo.
Marhaba.
Ajambo Rozi.
Rozi ya jambo. Naona kimya sana. Diana. Unajua mara nyingine sura yangu inashikwa na aibu. Nimekuwa mtumwa sana katika kijiji. Hususan zingine nimeona.
Nini Kagabi?
Sijui vijana wenzangu hapa kijijini wanaishije kwenye kutafuta riziki. Maana kila kitu nafanya. Nimetafuta kibarua bila mafanikio yoyote. Nimeenda kwa mzee Pembe. Mzee Pembe ameniambia shamba lake tayari ameshamaliza. Amenielekeza kwa mzee Kisungula kule juu. Pia naye yule mzee huwezi kuamini, hakutaka hata kunisikiliza mara 10 ya Pembe. Unaona matumaini yangu kabisa yanakata. Dana, kama una shilingi 500 tafadhali nakuomba, ndugu zako wanakufa njaa kule, nipatwa hata nusu ya unga ili waweze kusokota japokuwa kangumi tumbo liweze kuchangamka.
Pole sana. Ila ngoja kwanza niangalie ndani. Kama bahati Kagabi, vibaki hapa kidogo.
Dana, asante sana. Nashukuru sana.
Kagabi, lakini mbona mimi si na baba yenu mdogo?
Dana.
Baba mdogo yule mzee Makulunga.
Narudia tena. Si kama namchafua kwa vile na njia niliokuwa nayo. Yule si binadamu. Yule ni simba. Yule ni chui. Hafai kuitwa baba. Sio mfano wa kuigwa katika dunia hii. Dana. Siri ya mtungi ujue kaka.
Rozi!